Jambo na karibu tena mtazamaji wa The Hill TV Tanzania. Mimi ni Adamu Hussein. Huko nchini Uganda, mapenzi ya jinsia moja ni kwamba Rais Museveni ametia mswada wa kupinga mapenzi ya jinsia moja na sasa ni sheria rasmi. Atakayefanya hivyo atanyongwa. Lakini zaidi ni kwamba Marekani imeweka vikwazo kwa nchi ya Uganda hasa vya kiuchumi, lakini pia baadhi ya maafisa wa nchi hiyo ya Uganda nao pia wamewekewa vikwazo. Lakini Waganda wenyewe wanasemaje? Wanasema wakati huu ni bora kuungana na nchi za Kiarabu, lakini pia nchi kama vile Urusi pamoja na Uturuki ambazo zinapinga masuala ya ushoga. Zaidi endelea kuwa nami ni kujuze kwa mapana kuhusu hili. Nchi ya Uganda ambayo katika siku za hivi karibuni, lakini pia si hivi karibuni tu, ilikuwa ikizungumzia kuachana na masuala ama kuweka sheria ya kupinga mapenzi ya jinsia moja. Spika wa bunge la Uganda rasmi ametangaza kuwa Rais Yoweri Kaguta Museveni ametia saini muswada wa kupinga mapenzi ya jinsia moja kuwa sheria. Spika Anita Among amesema Rais wa Jamhuri ya Uganda Yoweri Kaguta Museveni ametekeleza majukumu yake ya kikatiba kama ilivyoainishwa na ibara ya 91 kifungu ibara ndogo ya 3 kifungu A ya katiba hiyo, na ameidhinisha sheria ya kupinga mapenzi ya jinsia moja, akiandika katika taarifa yake aliyoituma kwenye Twitter. Katika taarifa hiyo, spika wa bunge la Uganda Anita Among amesema kwamba kama bunge la Uganda tumejibu kilio cha wananchi wetu, tumetunga sheria ili kulinda utakatifu wa familia kulingana na kifungu cha 31 cha katiba ya Uganda. Tumesimama kidete kutetea utamaduni wetu na matarajio ya watu wetu kulingana na malengo ya 19 na 24 ya malengo ya kitaifa na kanuni za maagizo ya sera ya serikali. Namshukuru Mheshimiwa Rais kwa hatua yake thabiti kwa maslahi ya Uganda, aliandika Spika Anita Among. Aidha aliongeza kuwa kwa Mungu na nchi yangu daima tutasimama na kuendeleza maslahi ya watu wa Uganda. Aliwashukuru wananchi wa Uganda kwa maombi na kutia moyo, ambapo anasema tulipotekeleza wajibu wetu kwa mujibu wa ibara ya kwanza na 79 ya katiba. Aidha amewataka watekelezaji kutekeleza mamlaka waliopewa kisheria ya kupinga mapenzi ya jinsia moja. Ikulu ya Uganda katika ukurasa wake wa Twitter imetuma picha ya Rais Yoweri Kaguta Museveni kuthibitisha kuwa rais huyo ametia saini muswada huo. Lakini tutazame kwa ufupi juu ya muswada wa mapenzi ya jinsia moja ambao tayari imekuwa sheria huko nchini Uganda. Katika sheria hiyo wakati huu ni kwamba uhusiano wa mapenzi ya jinsia moja umeharamishwa kabisa nchini Uganda. Lakini pia mswada huo unalenga kwenda mbali zaidi na kuwafanya watu kuwa wahalifu kwa msingi wa utambulisho wao wa kijinsia. Mtu ambaye atapatikana na hatia ya kulea au kusafirisha watoto kwa madhumuni ya kuwashirikisha katika vitendo vya mapenzi ya jinsia moja anakabiliwa na kifungo cha maisha jela. Lakini pia watu binafsi au taasisi zinazounga mkono au kufadhili shughuli au mashirika ya haki za LGBT au kuchapisha, kutangaza na kusambaza nyenzo za fasihi za vyombo vya habari vinavyounga mkono mapenzi ya jinsia moja pia watakabiliwa na mashtaka na kufungwa gerezani. Chini ya kifungu cha sheria kilichopendekezwa, marafiki, familia, wanajamii watakuwa na wajibu wa kuripoti watu walio katika mahusiano ya aina hiyo. Kadhalika inadaiwa kwamba baada ya Rais Yoweri Kaguta Museveni kutia saini kuwa sheria kwamba mapenzi ya jinsia moja hayaruhusiwi huko nchini Uganda, Marekani imefutilia mbali visa vya spika wa bunge la Uganda Anita Among, huku mbunge Asuman Basalirwa ambaye yeye ndio aliibua hoja ya kuweka sheria ambayo itakuwa ikiwagusa moja kwa moja watu wanaojihusisha na mapenzi ya jinsia moja, naye pia akilengwa moja kwa moja. Lakini kwa upande wa mbunge huyu aliye Bwana Asuman Basalirwa alitoa kauli siku ya jana akisema kwamba kuwekewa vikwazo kwa spika na yeye binafsi ni kama vile haitoshi, lakini akasema zaidi kwamba kama watu wa Marekani wanataka kuweka vikwazo ni bora waanze na rais mwenyewe Yoweri Kaguta Museveni, lakini wabunge wote wa bunge la Jamhuri ya Uganda na raia wote wa Uganda wasiingie huko nchini Marekani na wala wasitume misaada yao. Na akaenda mbali kusema kwamba wakati huu Uganda kupitia rais wake Yoweri Kaguta Museveni anapaswa sasa Kuwa na ushirika na nchi za Kiarabu, nchi za Kiislamu na nchi zote ambazo zinapinga mapenzi ya jinsia moja. Hata hivyo, baadhi ya nchi duniani hasa nchi za magharibi ambazo zinapinga mapenzi ya jinsia moja ni pamoja na nchi kama vile Uturuki pamoja na Urusi, na ni nchi ambazo kwa kiasi kikubwa hasa Urusi imekuwa na mahusiano mazuri na nchi ya Uganda. Wengi wanaona kwamba wakati huu nchi ya Uganda itakuwa ikikumbwa na vikwazo zaidi kama ambavyo baadhi ya mataifa yamewekewa, lakini Yoweri Kaguta Museveni, rais wa Uganda, hakutazama hilo na ameona kwamba ni wakati wa kulinda maslahi ya watu wa Afrika hasa katika nchi yake ya Uganda. Visa ya sasa ya spika imefutwa na hii inathibitishwa katika barua pepe. Basalirwa ambaye aliwasilisha mswada huo alisema, akinukuu barua pepe hiyo muda mfupi baada ya kujulikana kuwa Rais Museveni alipuuzilia mbali shinikizo la nchi za magharibi na mashirika ya kutetea haki za binadamu kusaini mswada huo wa kupinga mapenzi ya jinsia moja kuwa sheria. Basalirwa aliongeza kuwa serikali ya Marekani imebatilisha visa yako Among ya sasa kuhusu taarifa zilizopatikana baada ya kutolewa kwako mara ya mwisho, alisema alipokuwa akionyesha chapisho la barua hiyo kwa waandishi wa habari bungeni. Kuanzia Mei 12 mwaka 2023, wewe Among huna visa halali ya Marekani ingawa unakaribishwa kutuma ombi tena, alisema alipokuwa akionyesha chapisho la barua hiyo. Kulingana na Basalirwa, spika amehimizwa kupeleka pasipoti yake kwa ubalozi wa Marekani kupitia Wizara ya Fedha kwa ajili ya marekebisho muhimu ya visa yake. Nadhani walikuwa wanatafuta visa yangu ya Marekani lakini hawakuipata. Kwa hivyo mwathiriwa wa kwanza ni spika, mbunge huyo wa manispaa ya Bugiri alizungumza zaidi. Chini ya sheria mpya, wale wanaoshiriki mapenzi ya jinsia moja wanakabiliwa na adhabu kali ambazo wengi wanasema wakati huu nchi ya Uganda imeamua kupingana na kile watu wa magharibi wanachokitaka. Lakini zaidi, baadhi ya mashirika kutetea haki za binadamu huko nchini Uganda, baada tu ya kutolewa kwa taarifa hiyo kwamba Uganda sasa Rais Yoweri Museveni ameshasaini mswada huo na kwamba imekuwa ni sheria, wameanzisha kesi mahakamani kwa ajili ya kupinga sheria hiyo na kwamba sheria hiyo inapaswa kuondolewa. Lakini pia nchi za magharibi ziliwahi kuonya mapema kwamba Uganda itakabiliwa na vikwazo vingi, na wakati huu ndio wakati ambapo wameshasaini sheria hiyo na kwamba imeshakuwa sheria zaidi, na sheria hiyo zaidi inaenda mbali kwamba pengine huenda wanaojihusisha na mapenzi ya jinsia moja kama watakamatwa, sheria zaidi inaenda kwamba huenda wakanyongwa kutokana na sheria ya sasa. Basi mtazamaji, usisahau kulike, lakini pia comment yako ni muhimu sana juu ya hili, lakini kushare kwa wengine wafahamu juu ya hili lililotokea huko nchini Uganda ni muhimu mno. Mimi ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, tutakuwa tukikujuza mengi yanayojiri ulimwenguni.